Hii ni Starbrand TV kutokea nchini Tanzania na East Africa kwa ujumla. Cha kufanya ni wewe kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata notification zetu. Binya alama ya kengele ili twende sambamba kabisa. Mimi naamini itakuwa habari njema sana kwa mashabiki wa Vanessa Mdee pamoja na Rotimi. Kama unavyojua hii couple imedumu takribani sasa hivi inaenda miaka 3. Sasa moja ya story ambazo zina trend mtandaoni ni kuhusiana na hili ambalo amelifanya Rotimi kwa Vanessa Mdee siku ya wapendanao. Mimi nataka nikurudishe nyuma kidogo kabla sija kuendelezea mbele. Unajua hii couple watu wengi walidiscuss vibaya sana kwa kuamini kwamba haitodumu, na kitu ambacho nakumbuka hata Vanessa Mdee aliongea, alisema kwamba watu wengi hawakuamini kwamba angeweza kumzalia Rotimi. Na imekuwa surprise sana kwa watu ambao waliona au ambao hawakutegemea kwamba Vanessa Mdee angemzalia Rotimi na mwisho wa siku akamzalia. Sasa hii ilikuwa surprise sana na mwisho wa siku watu wakaamua kupongeza. Unajua mtu kafanya kitu cha tofauti. Unajua ni mastaa wachache sana ambao wanakaa kwenye kapo na kuzaa. Ni kitu adimu sana. Sasa mi pia nampongeza Vanessa Mdee kwa hiki ambacho alienda kukifanya, na ndo msanii ambaye kapo yake ipo vizuri sana ukiangalia na upendo ndani yake. Hatujui ya ndani lakini ni kapo yenye upendo ndani yake. Sasa siku ya wapendanao Vanessa aliweza kufanyiwa surprise ambayo kiukweli imekuwa gumzo mtandaoni na watu wengi wamempongeza. Unajua kununuliwa nyumba ya bilioni 1.1 sio kitu kidogo. Bilioni 1.1, nisikilize vizuri, yani bilioni 1.1. Vanessa Mdee amenunuliwa nyumba na Rotimi siku ya wapendanao. Aliojiwa katika moja ya interview, aliojiwa na mtangazaji kutoka Wasafi, ilikuwa ni ya online. Sasa moja ya swali ambalo aliulizwa ni zawadi gani ambayo ulifanywa siku ya wapendanao na Rotimi, na akaamua kufunguka kweli na kusema kwamba binafsi amenunuliwa nyumba ya bilioni 1.1 na hiyo nyumba ni ya timiliki, ni ya kwake ambayo ipo Marekani. Tushazoea kwamba mtu ananunua nyumba afu atimiliki na kabla ya mtoto, unajua vile, lakini hii nyumba ni ya timiliki ya Vanessa Mdee, yani ni nyumba ya kwake kabisa. Sasa utagundua ni upendo gani ambao yani ni jinsi gani ambavyo Rotimi anamtreat vizuri mpenzi wake. Sasa nini comment yako kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea? Dondosha comment yako hapo, usisahau kusubscribe, bila kusahau kubinya alama ya kengele.